Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki mechi nyingi sana ndani ya mwezi wa nane, mwezi Agasti. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kukutajia ratiba kamili ya michezo ya Yanga Sports Club ndani ya mwezi wa nane, mwezi Agasti 2023, ambapo Yanga wanakwenda kuanza rasmi ile kampeni yao ya kwenda kucheza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndani ya mwezi wa nane Yanga Sports Club watakwenda kucheza mechi za ngaoyajamii, na ndani ya mwezi wa nane Yanga Sports Club watakwenda kucheza mechi za ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika mechi zake ndani ya mwezi wa nane, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji gani ambaye unamkubali kwa asilimia 100. Tuambie kwa upande mwingine, wewe unaishabikia Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa upande mwingine, hii ndio ratiba ya mechi za Yanga ndani ya mwezi wa nane. Tarehe 9 ya mwezi wa nane mwaka 2023 Yanga Sports Club watacheza mchezo wa nusu fainali wa kombe lile la ngaoyajamii dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Mkwakwani uliopo Tanga. Kwa hiyo Yanga akifanikiwa kumfunga Azam Football Club moja kwa moja atakwenda fainali, na fainali ya mechi hizi za ngaoyajamii itafanyika tarehe 13 ya mwezi wa nane 2023. Kwa hiyo Yanga Sports Club atamsubiria mshindi kati ya Simba ama Singida Fountain Gate. Kwa hiyo mshindi wa hapa atakwenda kukutana na Yanga fainali kama Yanga akimfunga Azam katika nusu fainali ya kombe lile la ngaoyajamii. Yanga akimaliza mechi hiyo basi moja kwa moja atakwenda kujiandaa na mchezo wa raundi ya awali ya michuano mikubwa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza Yanga ataucheza tarehe 20 ya mwezi wa 8 2023 katika dimba la Mkapa, ambapo Yanga Sports Club atacheza dhidi ya Asas kutokea Djibouti. Na mchezo huu Asas ndiye atakayekuwa nyumbani, lakini kwa sababu Asas kule kwao Djibouti hawana viwanja vizuri, basi moja kwa moja michezo hii yote itachezwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga mchezo wake wa kwanza ataucheza dhidi ya Asas kutokea pale Djibouti, mchezo unaotarajiwa kuchezwa tarehe 20 mwezi wa 8 2023. Na Yanga Sports Club akimaliza mchezo huu tarehe 23 ya mwezi wa 8 2023, Yanga atatupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC Kinondoni Manispaa kutokea pale Kinondoni Dar es Salaam. Kwa hiyo Yanga tarehe 23 mwezi wa 8 2023 wataanza kampeni yao ya kuanza kucheza ligi kuu ya NBC kama bingwa mtetezi wa kombe hili. Na Yanga wakimaliza mchezo tarehe 23, basi tarehe 28 mwezi wa 8 2023 Yanga watacheza mchezo wa marejeano wa kombe lile la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Asas kutokea Djibouti, ambapo Yanga kwa mujibu wa kanuni mchezo huu yeye ndiye atakayekuwa mwenyeji. Yanga akimaliza mchezo wa tarehe 26, basi tarehe 29 ya mwezi wa 8 2023 Yanga atakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Chamazi uliopo pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club ndani ya mwezi wa nane watakwenda kucheza mechi zisizopungua sita kwa mujibu wa michezo ambayo Yanga watakwenda kushiriki. Shuka eneo la comments kwa upande wako wewe ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu katika mechi hizi ambazo Yanga wanakwenda kucheza ndani ya mwezi wa nane? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.